Listen what I do, listen what I say.
Yeah.
Say. BATO, BATO, President. Mtu wa kucheka, mtu wa kumeki happy day, apendi kuona anateseka kisa tu na WhatsApp. Mchizi wangu wa nguvu sio mchizi wa kishua, yeye wa kwanza kuja hospitali pale anapougua. La kwake lake, lake la kwako, huyo ndo mchizi wako, shida wesikocha peke yako, tena ni ndugu yako zaidi ya mandojo na domo, anapenda sana nyimbo zako, lazima atakugea promo. So rafiki kukupa ofa za baa, apendi uzingue, apendi uzingue unapokaa. Ukisafiri home huwezi liacha pengo, lazima ataibuka maskani kuja kusikilizia mjengo. Msaada wa kutosha hata home usipokuwepo, wala sio mtu wa kuchoka kukupa plani za kesho. Natamani wewe upate naye apate pia, so mshikaji anakunyima dawa na kununulia bia. Sikia, hapendi kuona na kudisi. Ukisafiri siku mbili tu anakumisi. Mtu wa kwanza kukuwekea mzamana hata polisi kama yuko hivyo, huyo sio rafiki, jua ni snitch. Ulize mtani kama uone mchizi kweli. Ulize jamaa kama uone mchizi kweli. Yeah. Ulize mtani kama uone mchizi wa kweli, na ukimjua mwambie wewe ndio mchizi wangu wa kweli. Ulize mtani kama uone mchizi wa kweli. Ulize mtani kama uone mchizi wa kweli. Ulize jamaa kama uone mchizi wa kweli, na ukimjua mwambie wewe ndio mchizi wa kweli. Mchizi wa nguvu ana beef na magangster. Soka uzu yeni utani na kucheka. Akiwa na buku anawaza akupe jelo ili mgawe nusu nusu, sivyo kabe uende selo. Mchizi ambaye yeye deni kama kao, tena mtoa shauri juu ya biashara madao ya kulevya yanapoteza jamii. Sela na lavu ya kweli yanaweza gawa hadi BG. Inawezekana mtani au mlikutana cheza wote dogoni, ila ndo mchizi wako mbia. Kuzalaulika juu yake sio hoja, hata kama bifu lako lazima mtafight pamoja. Mchizi ambaye ana tabia za kubana, ukimzingua akae kinyonge na kuchana, ili mradi tu atoe ya moyoni. Msela na lavu ya kweli sio maneno ya mdomoni. Ulize mtani kama uone mchizi kweli.
Yo!